Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Ujumbe unasema mtafute Mungu. Maisha halisi ya sisi wanadamu chini ya jua, tumepewa wajibu wa kukesha kumtafuta Mungu. Yeye huyu Mungu ndo uhai wa kwetu, ndo uzima wa kwetu, ndo amani ya kweli kwetu. Neno la Mungu linasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo hili neno la Mungu linatusii na linatuelekeza tujitoe kwa moyo wote, ndipo tutakapomwona huyu Mungu. Manake ukitaka ukombolewe, ukitaka ufunguliwe, ukitaka uponywe, jitoe kwa moyo wako wote. Hii ni kanuni na ni asili ya huyu Mungu ambaye ni neno linaloleta uzima. Nanyi mtanitafuta na kuniona, nanyi mtanitafuta na kuniona. Yeye anaagiza, yeye yupo, lakini katika kumwona Mungu, ili Mungu aweze kufanya kitu kwako, lazima ujitoe. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Haya ni maarifa. Kama ulikuwa uoni matokeo, kama ulikuwa uoni majibu ya aina yoyote katika wokovu wako, maana yake unatakiwa uongeze juhudi, maana yake ulizembea. Ila Mungu yupo, anaponya, anafungua, anakomboa. Na kuhakikishia ni kwa nini? Ni kwa sababu hii ni huduma na mimi ni mtume niliyetumwa ili nije nikuponye. Manake Mungu unayetaka akuponye ana kanuni na ana utaratibu ndani ya hii madhabahu ya Homina. Kwa hiyo kama upo kwenye hii madhabahu ya Homina lakini hakuna matokeo, tambua kwamba hujajitoa ipasavyo. Na kama umejitoa si vile ambavyo yeye anataka. Nanyi mtanitafuta na kuniona. Mlango uko wazi. Anatuambia yeye, anasema mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo kumbe shida na tatizo linalotukwamisha Mungu asidhihirike kwetu, hatujajitoa kwa moyo. Kwa hiyo ukitaka Mungu wa hii madhabahu aonekane kwako, Mungu ambaye ni pendo, Mungu ambaye ni unyenyekevu na uvumilivu, anakuomba na anakushauri. Yeye yupo, ana utayari wa kuja kukutekelezea kila kitu, manake hazina yake iko wazi, lakini jitoe. Ndio maana watu wa Mungu, Mungu alituambia, alisema niwaambie kwamba anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Unajua watu wa Mungu, kupenda ni upofu. Maanake ukipenda mahala utajitoa, hata kama una utaenda kukopa, ili mradi tu yule uliyempenda. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Kwa watu wa Mungu, Mungu yupo. Lango la kumwona Mungu lipo wazi, Hazina ya Mungu, hazina ya mbinguni kiroho na kimwili iko wazi. Kazi kwako. Lakini yeye anashauri jitoe kwa moyo wako wote. Kwa kama ulikuwa nusu, hebu ingia. Tunampata wapi? Sasa mkinitafuta mtaniona. Wapi tunataka kumuona? Wapi? Ili Mungu aonekane kwako, ili Mungu ajidhihirishe kwako, manake huyu Mungu amejificha kwenye neno la kwake. Kwa hiyo ili aonekane kwako huyu Mungu, kazi moja wapo ambayo unatakiwa kuifanya ni kutafakari nini?
Neno.
Ni kutafakari nini?
Neno.
Kwa sababu neno la Mungu ni nani? Ni Mungu mwenyewe, ni uzima. Manake kila kitu unachokitafuta mtu wa Mungu, kila unachokililia kiko kwenye nini? Kwenye neno. Mnanielewa?
Amina.
Mnanielewa? Tunampata wapi huyu Mungu? Tutamuona wapi huyu Mungu? Yeye amesema yuko tayari. Yeye amesema nanyi mtanitafuta na kuniona. Sasa mimi nauliza tutakuona wapi? Sawa, mimi nimejitoa kwa moyo wangu wote ili nikuone. Nitakuona wapi? Kwa hiyo watu wa Mungu tunajifunza ukweli kuhusu huyu Mungu na namna ya kumtafuta. Kwa hiyo ili Mungu yaonekane, ili matatizo yako yaishe, ili uweze kuponywa, ni kukaa kwenye neno. Kwa hiyo muda mwingi tuwekeze kwenye kutafakari nini? Neno. Sio kulialia. Nilishawaambia mimi utume wangu na uendeshaji wangu wa ibada uko tofauti, siendeshi kwa mazoea. Mimi nishakataliwa kuombaomba na kulialia. Natakiwa kutafakari nini? Kwa sababu hili neno ndo Mungu mwenyewe. Hili neno ndo uponyaji wenyewe. Hili neno ndo uzima wa watu. Kwa hiyo kazi moja wapo kwa moyo wetu wa kujitoa ni kutafakari nini? Neno. Ili neno likikaa kwa wingi ndani mwetu, ndo Mungu amekaa ndani mwako, ndo ulinzi. Ndo maana mimi nasema hivi, kuna neno la Biblia na neno la Mungu. Na kama wewe unasema una Mungu kwa kupitia neno la Biblia na umekariri neno lile liko ndani mwako, mbona unaumwa? Kila siku anahoja hapo. Kwa sababu Mungu amesema tukimtafuta kwa moyo wetu wote tutamuona, lakini kwa kupitia nini? Neno. Na neno tunalo, mbona tuna matatizo? Bado hatujamuona. Inaelekea tunamtafuta sio yeye. Kitu cha msingi msimu tunaoanza, hebu wekeza sana kwenye kutafakari neno. Mnanielewa watu wa Mungu? Nawaomba sana. Sina kitu kingine chochote ninachoponyea mimi madhabahu zaidi ya neno. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ndilo lililojaa ndani mwangu, ndilo linalokuponya, ndilo linalokukomboa, ndilo linalokufungua na hivyo vifungo kutoka kwenye miungu na madhabahu mbalimbali. Mimi mwenzenu, kila ninapotafakari neno, kama kulikuwa na adui, namsikia ndani ya mwili wangu akiondoka. Hamwezi mkaamini, ni kwa sababu ya mazoea. Tumezoea vibaya.
Kwa sababu hilo hilo neno nililolitafakari mimi ndilo lililoniponya. Lakini hilo hilo neno ulilolitafakari wewe bado limeachilia ugonjwa. Watu wa Mungu, haya ni maagizo niliyoagizwa ili tuweze kutoka hapa tulipo, ili huyu Mungu tunayemtafuta ili aonekane ni kutafakari neno la Mungu, kwa sababu yeye huyu Mungu tunayemtafuta ni neno. Na tunampata wapi? Tunampata kwenye neno ndani ya Biblia. Kwa njia gani? Ya kutafakari neno. Narudia tena, sina ratiba nyingine zaidi ya kutafakari neno. Mimi narudia tena, ninapotafakari neno naona kabisa adui anaondoka. Na niwape siri moja, neno hili hili mnaoliona hili hili, haya ni maarifa nawapa. Kama kweli umekaa katika roho na kweli na Mungu, na uokovu wako umebebwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kama mwalimu na kiongozi, kila ujumbe utakaosoma kwenye hii Biblia utakuelekeza kwamba hapo unachokisoma hilo neno linamhusu shetani, hapo unachosoma hili neno linamhusu Mungu. Maana yake kuna neno tunatafakari ndani ya Biblia, ili neno linamwakilisha shetani, ni ubaya kwetu. Humu kuna neno huo wakati unapolitafakari unaona linaleta utukufu wa Mungu, ndio Kristo mwenyewe linakaa ndani mwako, linaanza kukupigania kwa ajili ya kuondoa adui. Asikudanganye mtu, hata mngepewa mafuta, hata mngepewa maji, hata vingeshushwa nini, huna neno la Mungu lililo ndani ya Biblia, neno lililo hai, Mungu mwenyewe, usitegemee. Ninaye nena ndio natembea kwenye huo msingi. Na ndio maana mnaona shetani ametushika sana, amelishika sana kanisa. Hatuna muda wa kutafakari nini? Neno la Mungu. Ila kusoma neno na kwenye Biblia ni mabingwa sana. Liko kichwani toka mwanzo mpaka Ufunuo, lakini mtu huyo huyo anaumwa. Huyo huyo ana matatizo. Ndio maana mnasikia hizi shuhuda. Mtu anaimba kwaya, praise, anategemewa, lakini anashinda mawaganga. Mnanielewa nilichokisema? Mnanielewa? Hii injili ni mpya, sio ya kulialia. Dawa pekee mtu wa Mungu kwenye kanisa la Kristo linaloongozwa na nguvu ya Roho Mtakatifu ni neno. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakapo nitafuta kwa moyo wenu wote. Watu wa Mungu, ni ujumbe mimi nimeleta tu. Wewe unamtafuta Mungu akuponye biashara, ndoa, anasema jitoe. Mimi ni mtume, nimetumwa nilete ujumbe. Ujumbe ni ujumbe wa msimu, msimu mpya. Mungu unayemtafuta ili aonekane kwako, amesema ujitoe kwa moyo wako wote. Ukishajitoa kwa moyo wako wote, yeye ni haki kukubariki. Yeye ni haki kukusimamia. Yeye ni haki kukutetea. Lakini hawezi akakutetea kwa sababu wewe tunajua kusema hosana. Hapana. Hapana. Mimi aliniambia atakapoona upendo, unyenyekevu na uvumilivu atajifunua. Kwa hiyo Mungu haonekani ovyo. Mungu hapatikani ovyo. Sio vile tulivyozoea, tumefundishwa miaka mingi. Mungu ana gharama. Kwa nini tunamtafuta Mungu? Muulize jirani yako, kwa nini tunamtafuta Mungu? Anasemaje jirani sasa?
Jirani anasemaje? Eh? Ili awatibu. Tunamtafuta Mungu wa kweli ili aweze kutuwezesha kimaisha, hatimaye uzima wa milele. Hatuna sera nyingine, asikudanganye mtu. Tuko chini ya jua. Usipokuwa na madhabahu yote inayokutetea usitegemee. Hamjanielewa. Hatumtafuti Mungu ili tupige naye picha kwa faida gani? Namtafuta Mungu nikimuona nipige naye nini? Picha napiga na kupiga na Mungu ya. Kwa faida gani? Tunamtafuta Mungu ili aweze kubadilisha maisha yetu chini ya jua, hatimaye ufalme. Haleluya. Haleluya. Hatuna sera nyingine. Ndio maana yeye tukimpata ni uzima wa kwetu. Yeye tukimpata na badili biashara, ndoa yenye amani, tukilima tutavuna. Mungu amenituma nikwambie, yeye yuko tayari kuachilia kila kitu kwenye hazina yake. Ndio maana huu msimu tunaoanza upya, mimi nathibitisha, mimi siombi. Nasikia mimi mwenzenu nilichokipata maombi yetu ya siku 152 miezi 5, nimepewa tu kazi ya kuthibitisha. Yaani mwenzenu kiwango nilichofikia alichonipa Mungu sasa. Mmenielewa? Yaani mimi nitakuwa natamka tu kwamba huyu anaitwa Gladys ni waomina Anafuata kanuni. Kwa kama anafuata kanuni, mimi nataka kuthibitisha. Mimi sisemi Mungu namuombea Gladys. Mimi sio kazi yangu msimu. Sio kazi yangu mwanangu. Kama ulinizoea, kuna muda utapiga simu na matatizo, Mungu anauliza anakizi vigezo? Unaona mtihani tulionao? Unakizi vigezo? Yaani mimi nianze, baba, unamuona huyu Liagula, naomba atetewe. Sio kazi yangu safari hii. Safari hii mimi ni kuthibitisha. Yaani manake nimewafundisha toka nimetumwa, ni mengi, ni muda. Mmeyasikia, mmeyapokea. Ni kazi yangu ni kuthibitisha. Mimi nimekaa pale Liagula sio uko Homina. Unamwamini mtume Mwansasu, unaanza kumlilia Mungu wako, unaangaliwa tu kwenye kitabu. Anahubiri Injili. Mimi naitwa Faraja Nyarusi. Mimi Mungu wa Mwansasu, mimi yuko rohoni. Unahubiri Injili? Sio wewe. Kwa hiyo watu wa Mungu, zile siku 152 mwenzenu nilichopewa kwa sasa ni kutamka. Yaani maana yake unaponipigia simu ndani mnasoma, si ndo anaishi Mungu uliyemwamini? Anaambia huyo mthibitishe, huyo labda ashauriwe. Mungu anafanya kazi pamoja na wale. Jitahidi sana kuwa na upendo na Mungu wa mahala. Mimi nawapa siri. Naweza kama mnahangaika tu. Amesema nataka kuona mioyo ya watu wenye utayari kwa ajili ya kuhubiri nini? Injili. Hilo ndo analolitaka, hazina yake ya mbinguni itaachiliwa. Tunapojadili hazina, manake kwake Mungu mna kila kitu, mahitaji ya mwanadamu yako mle. Unatembea kwenye kanuni. Injili nyepesi zimepitwa na wakati. Injili za mazoea zimepitwa na wakati. Kama utachukia, pungua hiki kitu atakao wengine. Hey, mwanangu, mbona geuko unaniangalia? Mimi Nimetumwa. Unajua msimu tunaoanza ni kuthibitisha kazi ya Mungu, sio kukimbizana. Mimi si kama ile injili mnaoiona ya Kipentekoste ya kwenda mitaani waokoke watu. Sio kila mtu anaokoka kirahisi. Liagula umepewa nafasi miaka 5 kwenye hii madhabahu. Kama hii neema umeshindwa kuitumia, Mungu anaangalia mbele saizi. Hatuwezi kaa leo hii sisi tunachelewa kwenda kupeleka injili ya Mungu wa Homina Agafiro kisa wewe Liagula na ubaili wako. Mwanangu, sisemi wewe baili. Unajua unapofundisha unatolea mifano. Mmenielewa watu wa Mungu? Mmenielewa? Sio kwamba nakusema wewe. Unapofundisha neno la Mungu lazima utolee nini? Sasa kama ndani mwako hamna utayari wa kulipokea, utarudi nyuma. Mmenielewa? Mmenielewa? Mungu anataka ujitoe. Manake 2025 sio ya kuzubaa. Kama ulikuwa legelege, hebu ongeza. Mungu wa Homina ni wanipe. Watu wamebembelezwa muda mrefu sana. Kumwambia tu Mungu asante umeniponya, hawana. Manake hiyo roho tukienda nayo msimu tunaoanza tutachelewa kutoka. Naona mamangu ananiangalia. Sasa tufanyeje sasa? Tufanyeje? Na? Kwani Mungu amesema ili umuone unatakiwa? Nimewahubiria muda mrefu watu wa Mungu. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Anataka kuona mioyo iliyo na utayari kuhubiri injili kwa njia ya sadaka. Na hiyo sadaka unaipata kwake. Jamani, nimehubiri sana. Nimehubiri. Nimefundisha. Tunavuka. Hii ni hatua nyingine. Manake kuanzia sasa jitoe. Kama ulikuwa umefeli huu mwaka tunaoacha, mwaka tunaoanza, hebu anza kukimbia. Haleluya. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mathayo 7 mstari wa 7 unasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anasema omba. Vipo tu mwanangu. Mungu yupo. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mungu yupo. Akupe asikupe, yataendelea kuitwa Mungu. Ushauri, tembea kwenye kanuni na msingi. Amenituma nikwambie yeye yupo, ila jitoe kwa moyo wako wote. Maana yake watu wa Mungu hapa tulipo kuna watu wako nusu. Fanya kazi. Watu wa Mungu kama kanisa tufanye kazi. Nasikia? Tufanye kazi. Nimewapa maarifa. Fanya kazi, mwambie huyu Mungu wa mahali hapa, mimi nataka kuhubiri nini? Nipe hiyo fedha, hazina yako iachilie kwenye kazi yangu, utaona watu wa Mungu amka. Haviji tu asikudanganye mtu. Ondoa uvivu. Mungu hakai na wajinga wajinga, asikudanganye mtu. Sio kila mtu tu ni wa Mungu, asikudanganye. Mungu hakai na watu wa hasara, asikudanganye mtu. Mungu hakai kwa hasara. Hao mlikuwa mjui hilo. Hamka. Hamka. Hamkeni. Mimi mwenzenu nilipata utume kwa sababu nilikuwa na redio. Mungu alichungulia na ajua ni faida kwake. Kama mlikuwa mjui. Mungu anavitazama vitu. Hii redio ikihubiriwa hii inafika mpaka wapi?
Mungu anatafuta wenye vitu kama hivi. Sasa jifunze wewe. Mimi niliokota hilo dodo mwanangu, kwa sababu nilikuwa na nini? Mungu alijua tu nikiwekeza mimi pale, hii injili rudewa na ndio maana hajawekeza kwako. Haleluya. Haleluya. Tafuta na wewe ili aachilie hazina yake mbinguni. Ni nini unataka kufanya? Muulize jirani yako, nini unataka kufanya? Anasema nini? Fanya kitu kwa faida ya nani? Fanya kitu kwa faida ya nani? Nasema ukweli. Mimi Mungu amenipa ili dodo ni mtume hapa na ubiri injili kwa sababu nina redio. Na nikaibadilisha kutoka duniani akafurahi. Ikaanza kuhubiri nini? Amenishikilia. Kwa sababu yeye kwake ni nini? Kwake ni nini? Uliza jirani yako, Mungu ana faida gani kwako? Aongeeni wasikie. Je, vipi? Kama una faida la Mungu sitegemee utalia mpaka pa mwisho. Haleluya. Mungu anataka wenye faida. Sijidai, nasema. Unasikia? Nasema. Nasema. Anajifunua kwangu, anajua kuna mahali pa kumtambulisha. Kwa sababu mimi leo angenipa utume, hafu sina nikahubiri injili rudia kwa Mungu ningeenda. Si ningeanza uvivu. Si angejia. Leo redio sinaingia tu humu. Naperemba humo we. Mchukie msichukie we, mimi naperemba we. Alafu Mungu anasema oe, safi sana, safi sana. Na wengine utasikia linajidai, kwa sababu lenyewe lina redio ndio maana watu wanajaa. Na wewe tafuta ya kwako ili wajae. Haleluya. Ni mtaji, kuwapata hao watu ni mtaji. Ujumbe umefanyaje? Umewafikia na wewe ukawafikia, nenda kwa mguu. Kwa watu wa Mungu asiwadanganye mtu. Mungu anaangalia penye faida. Una nini cha kumshawishi Mungu wewe ili hazina yake aiachilie? Haya ni maarifa, tufanye kazi. Nguvu kazi yako anaitaka sana Mungu. Mimi ni watu wa Mungu. Jitoe kwa moyo wako wote. Ukishajitoa kwa moyo wako wote utamuona. Maana ya kumuona Mungu atadhihirika kwenye maisha yako, utaiona afya iliyo njema. Watoto wanasoma shule nzuri, biashara zinakwenda. Haleluya. Hatimaye ufalme wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu tunamuona kwanza chini ya jua kwenye kazi za mikono zetu. Wewe ukiona kwenye kazi yako za mikono haonekaniki hapo, sitegemee mbingu. Make injili ya Kipentekoste watu wamehubiri ili muende mbinguni. Utaenda mbinguni wewe maskini? Unajua maana kwenda mbinguni? Maana yake wewe una faida, ujumbe utapeleka wa Mungu kwa njia gani? Sadaka utoi. Sasa unataka kwenda mbinguni kwa misingi gani? Una tiketi gani wewe? Una tiketi gani? Sadaka lao au? Hatuendi mbinguni kwa bahati. Hili ni neno, hatubahatishi kwa kuishi. Maisha ya mwanadamu halisi ameumbiwa neno ambaye ndio Mungu piwa. Mungu piwa akijikamilisha ndani mwako hakuna kubahatisha maisha, tubahatishi watu wa Mungu. Unanielewa? Ondoka huko. Lakini la msingi ili Mungu aonekane kwako, hebu jitahidi sana, fanya sana kazi. Mimi na watu wa Mungu. Muamini Mungu wako. Ukishamwamini, chapa kazi. Ukisha chapa kazi atabariki kazi za mikono yako kwako. Haleluya. Ombeni nanyi mtapewa. Wewe unaomba akupe gari, gari wananunulia pesa. Mungu achukue wapi pesa sasa? Naomba tusaidiane hapo. Mimi naomba mume, Mungu mimi nataka kuolewa. Sawa. Wanaume wengi. Kwani wanaisha duniani eti? Lakini wanafuata vigezo. Kuoga uogi. Unanuka kikwapa afu unataka mwanaume akukuoa wapi? Kuna kanuni, tuelezane kweli. Unajua kwenye kanisa tunajidanganya sana. Tunajua Mungu anaachilia tu. Kuna vigezo. Unataka mchumba, chini ya jua kuna kanuni. Jitahidi jitahidi angalau.
Unaonekana, vaa vizuri, oga, mtoto wa kike, eh? Umeumbwa kujiremba bwana. Unasikia? Acha kiasara. Ndoa za orokole zinatia huruma. Wanakaa kiasara ndani ya nyumba, wapo wapo tu, kisa wameokoka. Mwendi mbinguni, msijidanganye. Hii ni dunia, acheni kushangaa shangaa. Kuna vigezo, asikudanganye mtu. Kama unataka mchumba, oga, pendeza, pendeza. Eti kwa sababu mimi nimeokoka. Haya. Yebo ina hey. Mko wengi humu, wako wanaume wanataka kuoa, wako wanawake wanataka kuoa. Si mnatazamanaga humu. Sasa lakini nataka kuoa ila yule hanifai. Humu humu. Betro mwanangu vipi? Hawakufai. Au usijichukulie tu kwa sababu ameokoka. Hilo mwanangu nakusii. Hapana. Hapana. Usijichukulie tu kwa sababu amefanyaje? Ameokoka. Hapana. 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 Leo namuona hapa ni mchafu, sio yeye, kumbe ni bibi yake ndio anayeonekana huo uchafu. Alafu na bebo umepeleka mzigo wapi? Pana Mungu hapo. Anaanza kusema hapana, tusiende Homina, tuanze kufanyaje saizi? Kuagua. Haleluya. Haleluya. Ombeni nanyi, tafuteni nanyi, bisheni nanyi. Odi. Odi. Baba, unajua nini mwanangu? Nataka kula kuku. Kuku wapo wengi niliwaumba. Shida nini? Shekeli anapatikana wapi? Kwa kufanya kazi. Fanya kazi. Haleluya. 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 Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Jichanganue mtu wa Mungu. Mungu ni maarifa. Tuache kukaa kiasara. Tufanye kazi, tushindane. Sio unaanzisha tu kazi we ni mchafu. Unafanya biashara ni mchafu. Unauza sijui vidudu gani ni mchafu. Hapana. Tuamke kama kanisa, watu wa Mungu. Kuna vitu vingine tunasingizia. Nasikia watu wa Mungu, kwani Mungu anapenda uchafu? Kwa hiyo ukiwa mchafu wateja watatoka. Hamjanielewa ninachokiongelea. Hii ni dunia. Jiongeze. Mimi watu wa Mungu. Hapa ni duniani. Mbinguni hatufanyi biashara. Mmenielewa? Kwanza hapa chini ya jua tutembee kwenye misingi na haki ya kwake na kanuni, ili yeye tumuone, na tunamuona kwa mfumo. Kwa hiyo Mungu wa Homina, Mungu wa Mwansaso yuko wazi. Anachoshauri jitoe. Mimi watu wa Mungu. Anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Ukishakamilisha hayo utamuona yeye. Narudia tena, maana ya kumuona Mungu chini ya jua ni kufanikiwa mahitaji yako. Ukiona biashara zinaenda vizuri, Mungu umefanyaje? Umemuona. Ukilima ukivuna, Mungu umefanyaje? Ndoa ina amani, Mungu umefanyaje? Lazima. Lakini ili aonekanike kwenye ndoa yako iwe na amani, jitoe kwa moyo wako wote. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho nyingine inataka uishi hayo maisha mauishi. Maisha unayopitia sio wewe, kuna watu wameyatengeneza. Kanisa tuamke. Biashara zinakufa wiki. Mmesikia hapa watoto wa shuhuda. Kuna miungu iko ndani, haitaki wafanye nini? Inataka wakafanye wakawe waganga. Unaona? Kwa hiyo tafakari, jitoe, manake pata maarifa ya kila aina, tafakari neno. Mungu atajifunua ndani mwako. Haleluya. Kwa maana kila ombaye hupokea. Kila ombaye hupokea. Naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Lango liko wazi. Lango liko wazi. Lango liko wazi. Lango liko wazi. Kwa hiyo msimu mpya Mungu amefungua lango kwa kanuni. Tutafakari sana nini? Neno. Watu vifungo, shida, dhiki vitafunguliwa.
Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Tutakupata wapi? Tutakuona wapi? Kwa kutafakari neno, kwa sababu yeye ni neno. Tufanye kazi tunapokuwa kwenye maduka yetu, kwenye mashamba yetu, kwenye kazi za mikono yetu, tusisahau kutafakari nini? Neno. Ndio ulinzi pekee. Lango litafunguliwa, wateja watamiminika, vyeo vitapanda, ajira tutapokea. Ni kwa sababu Mungu tutakuwa tunaye. Manake 2025 sasa lango liko wazi, ni wewe tu kwa moyo wako wote. Tunda la Roho Tunda la Roho Upendo ni maisha ya watu wa Mungu.
ni upendo. ni upendo.
Amina. Na maisha ni upendo. Mwambie jirani yako shika neno.
Shika neno.
Mwambie tena.
Shika neno.
Hili ni neno la msimu la kumaliza mwaka. Mungu yeye amesema yupo, tumtafute kwa moyo wetu wote, tutamwona. Haleluya. Tusimame.